Nafikiri watafiti labda mngefanya huo utafiti ili sasa mkisema kwamba mimi nataka kusomea ufugaji, uniandikie kabisa kitabu cha Masai au Msukuma ambaye amemiliki ng'ombe, ili mimi sasa nianze kukisoma, ili kiandikwe kabisa kitabu cha kuwa na ng'ombe wa kienyeji. Maana ng'ombe wa kizungu ni hadithi tu, hatuwezi kuwa nao na hamna mtu amewahi kuwa nao. Watu wanakuwa nao kwa muda tu wakiwa wameajiriwa, lakini wakishatoka kazini hamna mtu anao. Ukweli tu kabisa. Lakini sisi tunahitaji ng'ombe wa kienyeji. Je, ng'ombe wa kienyeji anaweza kufugwa kwa laptop? Nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunacho na leo kama CBE mkisema mtaanzisha campus ya biashara kabisa, ya kusema kama tunafundisha wafanyabiashara tu, nafikiri mtapata watu wengi mno. Maana kila mzazi sasa hivi anafikiria ningepata shule ambayo itamfundisha mwanangu biashara, tabia biashara. Maana biashara sio ile kupata hela, tabia biashara ndio biashara inapoanzia. Leo tuseme kweli, wewe unataka kujifunza, unataka mimi mtoto wangu aanze kusoma, hutaki unataka kumfundisha biashara, lakini biashara maana yake nini? Ni vizuri tu lazima umfundishe kwamba kikombe kimoja cha chai huwa kina sukari gramu hizi. Mtu mmoja anakula mchele gramu hizi. Ukiwa na nyanya na kitunguu huhitaji mboga, ni mboga tayari. Kwa sababu ili huyu mtoto sasa, wewe unataka groom awe mfanyabiashara. Maana kazi ya biashara duniani ni ku minimize cost, yani kubana gharama sana sana sana, yani ni kuhakikisha kwamba hatumii hela. Mapato ni stage ya pili ambayo ni ya mwisho kabisa, lakini nafikiri wote mnaona watu ambao wenye biashara asilimia kubwa tabia zao, modo yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ingetusaidia sana na ingesaidia kuliona somo la biashara kama somo linalojitegemea kabisa. Najua CBE yenyewe mnachofundisha ni elimu, mtu akaajiriwe kwenye sekta ya biashara. Lakini sasa si hakuna ajira. Ila bahati nzuri wa kwenu wa CBE wengi wamo kwenye biashara na nakutana nao mara kwa mara. Mtakachosumbuana labda akikuuliza maswali mengi mtasumbuana tu na haraka ya utajiri. Hiyo ndio kesi ambayo anakuwa nayo. Anakuuliza tu nifanyeje na mimi ili nitajiri. Nafanya biashara lakini naona siendi haraka. Unamwambia hapana. Biashara ni ajira, sio utajiri. Hakuna mtu anaweza kupanga utajiri, ni ajira. Kwa hiyo tunajaribu kulieleza kwa lugha ambayo ni nyepesi kidogo, kwamba kama watafiti watatufanyia utafiti kabisa ambao utatusaidia kwenda kwenye neno biashara kuliko sasa hivi tunalikimbilia tu huku kwenye correction. Juzi tulikuwa na waheshimiwa wabunge kwenye huo mdahalo wa biashara. Mimi nauliza, hivi kweli wewe unataka utajirike, unanunua nyama shilingi 10,000, unanunua karoti, hoho, sijui nini, unaweka ndani. Ukishaweka ndani tayari ile nyama inakuwa shilingi 20,000. Alafu unaiweka kwenye meza watoto wale buffet. Utabaki na hela kweli? Haiwezekani. Maana yake kuiadd value nyama ni kama kuchukua Fanta kuiongezea sukari. Hakuna nyama imewahi kurudi mezani. Lakini vile vile nyama kula buffet itawezekana? Watoto wa ile buffet kweli nyama utabaki na hela? Lakini mfanyabiashara hawezi kubali, na watu wa zamani kweli walikuwa wanakataa kwamba haiwezekani. Lakini hata tukibisha, hata sasa tukienda kwenye lunch yetu, mbona kwenye nyama kuna mtu amesimama, mbona kwenye maharage hayupo? Si ni kitu hicho hicho tu, si ndio? Kwa nini anatuambia bwana wewe nyama, ukitaka nyama hutachukua samaki, ukitaka samaki hutachukua nyama ya mbuzi, ila maharage nguvu yako. Ni kitu hicho hicho tu, si ni kitu hicho yanaweza kuwa maneno ya kama ya mzaha, lakini wewe unataka usomee pesa, si ndio? Yaani umiliki hela. Utafanyaje? Na Waheshimiwa maprofesa na wahadhiri, nitawapa labda hadithi mbili za ukweli, sio za uongo. Mimi nilikwenda Israeli, mimi kidogo ni hivi ninavyoonekana ni mbishi kweli kweli, yani ni mdadisi kweli kweli, sio kidogo. Yani ni mbishi kweli, yani sio mbishi mdogo, yani mbishi kweli. Nikiwa kwenye msikiti wa Al-Aqsa huu ambao ni msikiti na kanisa ni nyumba moja, kuna wale Wayahudi hao wenyewe wamesoma elimu kabisa, na PhD original ya shule na amesoma dini. Nikamuuliza, bana, hivi kwa nini Mwafrika hawezi kukaa na maisha mazuri kutoka mpaka akafa akabaki na mali akaachia na generation? Akaniambia, unaniuliza swali ni kujibu tugombane au ni kujibu ufurahi? Akasema wewe jibu tu hata tukigombana. Akasema Mwafrika ni mpuuzi. Akasema mpuuzi, na ukiwemo na wewe ni mpumbavu. Wengine ni wapuuzi, wewe ni mpumbavu. Nikamwambia kwa nini mzee? Akaniambia nilikuwa na saa Rado. Akaniambia hiyo Rado umenunua bei gani? Akasema nimenunua $500. Hapa Jerusalem leo ukitaka kuuza ukipata shida unaweza kupata hela ngapi? Anambia sidhani hata kama sijui, hata pa kuuza sijui. Na ukimpata mnunuzi anaweza kununua bei gani? Akasema labda $50 au 40. Akaniambia sasa wewe unaniuliza swali kwamba ubaki na mali mpaka ufe, wakati automatically ulikuwa na $500 ukaingia dukani ukaziacha mle ukatoka na kitu ambacho value iliishia dukani. Ulipotoka tu dukani value ikaisha. Sasa unaniambia nikwambie mimi wewe utaishi maisha mazuri yapi sasa? Maana akili huna, si ndio? Ulikuwa nazo hela, si ndio? Si ndio? Manake wewe ulikuwa nazo kabisa $500 na unajua ni hela ngumu kuipata. Ukaingia dukani, ukashawishiwa na mwenye duka. Ulipotoka nje tu value ikaisha. Kaambia lakini mzee napenda Rado. Akaniambia kama unapenda Rado ilikuwa rahisi sana. Rado fake si ipo? Ndio. Inauzwa bei gani? Inauzwa $50. Ukiivaa ukikutana na watu 10, watu wangapi wanaweza kugundua kwamba ni fake? Nasema possible wanaweza wasigundue. Nasema sawa. Lakini mzee huwa inapauka au watu wengine huwa wanajua. Nasema basi sawa. Lakini Rado fake inauzwa bei gani? Naambia $50. Ungenunua wewe $50 Rado fake, halafu mkanda ukanunua $450 wa dhahabu. Kwa hiyo ungepata shida hapa Yerusalemu, ungetoa ile saa ukachukua mkanda wa dhahabu ukaenda ukauza kwa sonara ukapata hela. Hao ndio watu ambao wanaweza kubaki na mali mpaka wafe, sio wewe, si ndio? Kwa hiyo najaribu kuileta tu kwenye mfumo ambao upande ule wa kwetu sisi wa wananchi tunavyojaribu kuargue vitu vingine. Juzi hapa tulikwenda na Mheshimiwa Spika 2018 tulienda Misri kwenye mpira. Jioni moja spika wa Misri akamwambia Mheshimiwa Spika kwamba unaweza kunialikia wabunge 10 na mimi nitatoa wabunge 10 mtembelee bunge letu. Basi tukaambatana na mimi nikawemo katika wale 10. Tukazunguka mle, baadaye tukaenda kwenye muda wa chakula. Tulipokuwa pale kwenye chakula, mimi niliona wabunge wawili wamevaa kama Masai, lakini nguo zao wao ni nyeupe, ambao tumekaa nao karibu. Wale wabunge wanane wamevaa suti na nini, lakini wale wamevaa kama kienyeji. Kwanza mimi mwanzoni sikufahamu kama hawa ni wabunge. Mmoja tulikuwa tumekaa naye karibu. Basi kwa Kiingereza changu cha kuoshaosha kidogo nikamuuliza, bwana, wewe ni mbunge au ni mganga wa bunge au ni shehe? Akaniuliza, kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema maana wewe hujavaa suti kama hao. Ananiambia hapana, na mimi ni mbunge. Kwa nini huvai kama hawa? Akasema hapana, sisi tuna katiba yetu ina modo tofauti kidogo. Sisi kabila ambayo inamiliki traditional kwa 60% bado inatoa mwakilishi humu bungeni. Na sisi tunatoka jamii ya wafugaji ambao ni wanaitwa wao kama mabedui, kama sisi hapa Masai au hawa, lakini wao hawafugi ng'ombe.
Kwa sababu ya climate, lakini wanafuga ngamia, punda, kondoo, mbuzi. Basi nikamuuliza nini hasa mna benefit nini nyie kuwa wakilishi? Akasema tuna benefit vitu vingi sana. Sisi hapo unavyotuona watoto wetu wanakwenda kweli shuleni, lakini kuna masomo mengine sisi wa kwetu hawahudhurii, kwa sababu sisi kwa nature ya maisha yetu yalivyo, wakiingia mle ndani wakachukua yale mawazo, hatutaweza kuishi nao. Lakini serikali ikiwataka, imewapenda, itatupa sisi agreement kwamba mtoto wako tumempenda, kwa hiyo atakuwa wa kwao. Lakini wale ambao tutarudi nao sisi hawahudhurii baadhi ya masomo. Lakini kikubwa zaidi ambacho wao wanamiliki ni kwamba wao ndio wanamiliki uchumi wa Egypt kwa asilimia 40, kwa sababu wanafuga mpaka ngamia anayeuzwa dola 200,000 ambaye wanachezea wafalme. Na akimaliza kuuza yule ngamia dola 200,000, ananunua apartment 5 siku hiyo hiyo pale Egypt, pale Cairo. Kwa hiyo akaniambia sisi tunanunua kwa siku, huwa tunaweza kununua hata apartment 10 mtu mmoja, na hao rafiki zako wote wenye suti ni wapangaji wetu. Sasa kwa hiyo najaribu kuichange hiyo attitude kwamba kama hatutafanya utafiti kwenye yale maisha ya wananchi, riziki kwa wananchi kwenye elimu inaendelea kuwa kubwa sana.